Mujibu wa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo, operesheni hiyo itaanza rasmi Agosti 29 mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alilotoa hivi karibuni.
Watu wanabadilisha vifungashio kuwa vibebeo, limekuwa likitumika katika mbinu mbalimbali. Katika hili niziagize maeneo yote, nikiwa waziri mwenye dhamana na upande wa mazingira, watu wote tutaenda kufanya kazi hizi site kutekeleza maelekezo ya makamu wa rais. Jambo la kwanza, tuwashirikishe viongozi wa masoko na viongozi wa magulio ambao wao ndio shughuli hizo za vifungashio zinatokea katika maeneo yao. Operesheni hii iende ikaguse katika masoko, iende ikaguse katika magulio.
Kadhalika, Waziri Jafo ametumia jukwaa hili kuwasisitiza Watanzania kuhakikisha wanatumia kontena za plastiki wakati wa kununua nyama na samaki kwenye mabucha.
Hivyo hivi karibuni imejitokeza wazi katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya kuuzia samaki na mabucha ya nyama. Vifungashio hivi vimetumika huko sasa katika mabucha ya samaki na nyama kama kuwa vibebeo. Wale wenye mabucha ya samaki na nyama, imani yetu wananchi sasa waanze kutumia utaratibu wa kutumia containers za plastiki, ambao tunafahamu kwamba kuna containers zinaweza zikabeba nyama kilo 1, zingine kilo 2, kilo 3 mpaka kilo 4 mpaka kilo 5. Na ina imani mimi naamini kabisa container hizi za plastiki ambazo Watanzania wakianza kuzitumia kwa kubebea nyama ama samaki, kwanza zitaweza kutumika zaidi ya mara moja, lakini pili zitaweza kutunza mazingira yetu.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Jafo amewasisitiza viongozi wa ngazi za mikoa na wilaya kuhakikisha wanasimamia vyema operesheni hiyo ili kuhakikisha mifuko ya plastiki inatokomezwa hapa nchini. Allen Silveri, Azam News.